Asante sana. Nafikiri mimi tushike hapo hapo ulipomalizia kwenye National Vital Statistics kuhusu habari ya watoto ambao wanaozaliwa, watoto wanaofariki, kuja katika vile vile kwenye wajawazito ambao wanashika mimba, ambayo tunakwenda kwenye mlolongo nafikiri kama huo kwenye, alafu tunakuja kwenye watu wanaoachika, walizungumzia kitu kama hicho, na watu wanaofariki.
Ndio, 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 ndio.
Sasa kwa mujibu wa vitu kama hivi ambavyo vilivyopangwa katika msururo mzima wa kitu kinachoitwa sensa, je, hawa watu wakisha kucount faida yake ni wanachokipata ni nini? Yani katika, kwa sababu kuna watu wanazaliwa kila siku, kuna watu wanakufa kila siku, na kuna watu watoto kuna wanaogonjwa vile vile. Sasa ni nini yani, labda utufungulie hapa, wanafaidika vipi katika hizi sensa ambazo za miaka 10, kwa sababu unasikia inakuja miaka 10 mpaka 10.
Ndio Shatri. Sasa swali lako Shatri ni moja kati ya maswali niseme swali zuri sana ambapo Watanzania inabidi waelewe umuhimu wa National Vital Record Statistics pamoja na sensa.
Twende kwako
Sasa katika upande wa kina mama wajawazito, ni kitu gani wanafaidika na hii kitu? Ni muhimu sana. Kwanza, taifa lolote duniani linaanza na mama mjamzito na mtoto atakayekuja kuzaliwa. Sasa serikali inaangalia ni ijipange vipi mpango kwa mfano wa afya ya mama mjamzito kabla hajazaa mtoto ili iweze kutoa huduma za ustawi wa jamii au huduma za afya. Sio tu huduma za afya, bali ni kujipanga kwa wakati huo, wakati mama ni mjamzito katika kipindi cha miezi 9, ili iweze kutoa mfano huduma za vyakula vya rutuba au proteins food kwa mama mjamzito ili aweze kumlisha mtoto ambaye yuko ndani tumboni mwake. Shatri, tumeona katika nchi zilizoendelea zimejipanga vizuri sana kwa mama mjamzito na baada ya mtoto kuzaliwa, wana programs ambazo zinaweza zikawasaidia wale wakina mama wajawazito pamoja na mtoto kuwapatia kwanza si tu afya kama nilivyozungumza mwanzo, bali lishe na chakula bora kurutubisha mtoto aliyekuwemo ndani katika tumbo la mama kabla hajazaliwa na kuhakikisha ya kwamba mtoto anazaliwa akiwa na afya bora na anaendelea kukua, vilevile na kumjenga mama mjamzito na baada ya kujifungua kuendelea kutoa huduma za afya pamoja na vyakula vya kumrutubisha mama na mtoto. Kwa hiyo basi, Shatri, katika upande wa mama mjamzito ni muhimu sana kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja na mpango wa lishe wa kina mama na kuhakikisha kwamba vilevile kuna kuwepo na mpango mzuri wa kuweza kumlinda afya ya mama katika kipindi cha miezi 9, na wakati muhimu zaidi, Abdul Shatri, ni wakati mama anapojifungua, kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama wa mama wakati anajifungua pamoja na usalama wa kiumbe ambacho kitakuja kuwa mtoto wa taifa la kesho na kesho kutwa hapo Tanzania. Kwako Shatri.
Dokta, umeteremka vizuri sana na umezungumza kitu kimoja kizuri sana dokta, kuhusu habari ya mtoto na mama, ndipo panapoanzia. Sasa umezungumza kuhusu habari ya lishe kama tunavyoona huku nchi ambayo tunazoishi diaspora, tunazungumza special Marekani hapa dokta. Unajua jinsi ambayo mama anavyopata huduma kwa mtoto tangu lishe, kama unavyosema kwamba kabla anaanza kutunga ile kujihisi kwamba yeye ni pregnant, wanaanza kumpa ile lishe kwamba kadi yake wanaanza kumpatia clinic yule mama, kutokana na ameshajulikana na kiumbe ambacho kitakuwa taifa ya kesho. Katika hizi huduma ambazo kwa Tanzania kwa wanawake ambao wanaishi Tanzania, ama mwanamke ambaye ndo ameshika ujauzito, kuna benefits zozote ambazo serikali imemwekea mama mjamzito huyu pale anapoanza kutunga ile ujauzito?
Kwa uelewa wangu wa haraka haraka, kuna Wizara ya Ustawi wa Jamii nafikiri na watoto, wanawake na watoto. Nafikiri hiyo inaweza ikalinganishwa huku katika mataifa yaliyoendelea. Labda tuiweke katika Wizara ya Social Services au tuiweke katika Wizara ya ya Human and Health Services. Hatuwezi kuiweka katika Human and Health Services, labda tuiweke katika wizara ya Social Services. Sasa katika nchi yetu ya Tanzania, labda kukusanya hizi taarifa na takwimu ambazo wanazikusanya sasa hivi zitaweza kuipa wizara hiyo ambayo imepewa mamlaka kuweza kutengeneza program au kuja na proposal ambayo itaipeleka kuwa sheria na kuja na mpango mkakati, labda niseme, ambao unaweza katika siku za baadaye sasa katika nchi yetu ya Tanzania kuwepo na mpango unaoitwa labda SNAP. SNAP ni program hapa Marekani ambayo inatoa, niseme tu, nutrition food kwa kina mama ambao hawajiwezi.
SNAP, Doctor, SNAP.
SNAP, yeah, ambao hawajiwezi na kuweza kuhakikisha kwamba wanapata vyakula ili kuweza kuwa na kujenga afya zao na kuhakikisha kwamba kama wako wajawazito wana uwezo wa kula ili kuweza kuhakikisha kwamba mara watakapokuwa tayari kufikisha kile kipindi cha kwenda kuzaa sasa au kujifungua, wanazaa mtoto ambaye anakuwa vile vile na afya, pamoja na mama mwenyewe lazima awe na afya. Kwa hiyo hii shatri niseme kwamba ni muhimu sana katika nchi zetu zinazoendelea, hususan Tanzania. Wataweza kuwa na kuelewa na kupata picha kwamba kuna wakina mama wajawazito wangapi na wanaweza kukadiria katika siku za baadaye, ili serikali nayo sasa iweze kujipanga na kuweza kutoa huduma ambazo zitaweza kuwafikia wakina mama mjini pamoja na vijijini.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah! Tuko live hapa. DMV, DMV,